Lakini sasa, but now, niko imara. I am stronger. Huwa nahisi kuchoka. I feel tired. Wakati mwingine, sometimes, najihisi kama vile sipo. I feel like I don't exist. Najihisi kama vile sipo. I feel like I don't exist. Nataka kuamini katika maisha bora. I want to believe in a better life. Nataka kuamini katika maisha bora. I want to believe in a better life. Nataka kuipata furaha. I want to find happiness. Au nataka kuitafuta furaha. I want to find happiness. Kwa ajili yangu na wanangu. For myself and my children. Kila asubuhi, every morning. Huwa naamka mapema. I wake up early. Huwa nawaangalia wanangu. I look at my children. Huwa nawaangalia wanangu. I look at my children. Wao ni sababu yangu kuendelea kwenda. They are my reason to keep going. Wao ni sababu yangu kuendelea kwenda. They are my reason to keep going or to keep moving. Lily ana umri wa miaka 4. Lil is 8 years now. That is nane, not four. That is eight, right? So here it is eight. Yeah, nane. Lily ana umri wa miaka 8. Lil is 8 years right now. Hupenda kuchora na kuimba. She loves drawing and singing. Jack ana umri wa miaka 4. So Jack is 4 years old. Hupenda kucheza na magari. He likes to play with cars. Hupenda kucheza na magari. He likes to play with cars. Hupenda kucheka kwa sauti. He likes to laugh loudly. Hupenda kucheka kwa sauti. He likes to laugh loudly. Ni mvulana mzuri. He is a good boy. Ni mvulana mzuri. He is a good boy. Huwa najiambia, I tell myself, kuwa imara kwa ajili yao. Be strong for them. Kuwa imara kwa ajili yao. Be strong for them. Pika kifungua kinywa. Cook breakfast. Huwa naandaa chakula cha mchana cha Lily kwa ajili ya shule. I prepare Lily's lunch for school. Right? Huwa naandaa chakula cha mchana cha Lily.
kwa ajili ya shule. I prepare Lily's lunch for school. Jack hukaa nyumbani na mimi. Jack stays home with me. Ila siku zingine ni za huzuni mno. But some days are very sad. Huwa nahisi kuchoka. I feel tired. Huwa najiuliza mwenyewe. I ask myself. Huwa najiuliza mwenyewe. I ask myself. Nini kilitokea? What happened? Nini kilitokea? What happened? Maisha yangu yamekuwaje kama hivi? How did my life become like this? Maisha yangu yamekuwaje kama hivi? How did my life become like this? Siku moja, one day, jirani yangu aligonga mlango kwangu. My neighbor knocked on my door. Jirani yangu aligonga mlango kwangu. My neighbor knocked on my door. Jina lake ni Simon. His name is Simon. Alinitazama. He looked at me. Alinitazama. He looked at me. Alitabasamu. He smiled. Alisema. He said. Hujambo. How are you? Thank you guys for watching this video, in this short story. Please don't forget to like and subscribe if you are new to my channel, right? Don't forget to share with everyone who is eager to learn this Swahili language from scratch. So make sure you subscribe, turn on the notification bell to be the first one to get our regular updates concerning about my Swahili to English lessons. Thank you guys. I really appreciate for watching this video. Please don't forget to leave a like on this video. I really appreciate. Thank you, asanteni sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, usisahau kulike hii video pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata somo lolote ambalo nitaliweka siku za usoni. Asante sana kwa elimu.